Tutaomba kwa ajili ya amani ya nchi yetu pamoja na kumwombea Mheshimiwa Rais wetu. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya amani ya nchi yetu iliyomo ndani ya nchi yetu, amani ambayo hata mtumishi wako ambaye sasa mwili wake umelala kwenye jeneza hili alipigania, alipambania na alichochea, na sasa hayuko pamoja nasi, lakini bado tunaomba uendeleze amani hiyo hiyo ambayo na yeye alipigania. Tunakushukuru sana kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaomba umsaidie aendelee kudumisha amani katika nchi hii. Tunakuomba sana uwasaidie na kumjalia yeye afya njema, nguvu na hekima, na hasa tunapoelekea kwenye kipindi hiki cha uchaguzi. Tunajua wengi wataibuka na nia tofauti, lakini kwa lengo la kuvuruga amani iliyopo. Tunaomba sana hao wakashindwe kwa jina la Yesu. Umwezeshe Mheshimiwa Rais kuendelea kusimamia nchi yetu izidi kuwa na amani, izidi kuwa na umoja na izidi kuwa na mshikamano. Umlinde rais wetu dhidi ya maadui wa ndani na nje wanaolenga kuvuruga amani ya nchi yetu. Tunaombea hata walio chini yake, wale wote ambao anashirikiana nao katika kudumisha amani ndani ya nchi yetu. Tunamwombea Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, uwe pamoja naye kama msaada mkubwa kwa Mheshimiwa Rais katika kudumisha amani. Tunamwombea Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye naye ni kiungo kikubwa na ana kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba nchi yetu ina amani. Tunamwombea hata Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko. Tunamwombea Spika wa Bunge letu Tulia Ackson. Tunaombea mawaziri, wakuu wa mikoa na hata viongozi wote katika nchi hii na hata huko visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar tunamweka mikononi mwako, Dr. Mwinyi pamoja na mawaziri na viongozi wengine katika kisiwa kile cha Zanzibar. Tunaomba wadumishe na kuwawezesha wote wawe na upendo, umoja na mshikamano, na tunaomba nchi yetu iwe mfano wa amani na hasa katika bara hili la Afrika. Tujalie haya e Bwana, tunakuomba kupitia Yesu Kristo ambaye ndiyo mtetezi na mwombezi wetu. Amen.
Raha ya milele umjalie e Bwana, astarehe katika amani. E Bwana, ukuu, nguvu, heshima na utukufu ni vyako, kwa kuwa vyote mbinguni na duniani ni vyako. Vitu vyote hutoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba tunapouandaa mwili wa mtumishi wako Job kwa mazishi, uzipokee sadaka hizi na sadaka ya kazi yake uliompa kwa vipawa na karama zake. Tujalie sisi sote tukuishie maisha matakatifu kwa Kristo Bwana wetu. Askofu, karibuni. Bwana akae nanyi. Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndio wajibu wetu, ni haki tena ni faradhi na furaha kwetu kila wakati na kila mahali tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu za kuumba kwako na kwa ajili ya vipawa vyako vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kuutwaa utu wetu, ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wako. E Baba, twakusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anatufahamisha ya kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote barikiwa la mbinguni, twakutukuza na kuliazimisha jina lako tukufu, tukikusifu daima kwa kusema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu na wewe Bwana uliye juu. Ndiwe mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana palipo juu. Kanisa, tunaweza kuketi ama kupiga magoti. Niombe makasisi mliovaa mavazi ya ibada msimame, na wakati wa kuweka wakfu tutanyosha mikono pamoja huku mbele. Utukufu una wewe Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwanako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie Baba wa rehema, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku ule aliotolewa aliutoa mkate, naye akiisha kushukuru na kutukuza, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula, akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kuwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Tuseme maneno yale kwa pamoja. E Baba.
Kwa hiyo E Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho aliyouagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyoitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja, na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambako anatuombea daima.
Nasi twatazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe utukubali katika yetu akusihi, tujazwe Roho wako Mtakatifu, ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu, baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu.
Kanisa, tutasema kwa pamoja, tutaomba kwa pamoja sala ya Bwana kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza akatufundisha. Tunathubutu kuomba tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mkate tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo. Na tujinyenyekeze tayari kupokea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana mwenye rehema, hatustahili kuikaribia hii meza yako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila rehema zako kuna za ajabu. Hatustahili sisi kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana usiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, jalie tule mwili wa mwana wako Yesu Kristo na kuinywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishe mwili na roho.
Tukaribie kwa imani tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyoutoa na kunywa damu yake aliyoimwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, sisi nasi tumpokee mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili wa Kristo ukulinde hata uzima wa milele.
Na damu ya Kristo ikulindeni hata uzima wa milele.
Naweza kuketi.
Taratibu tutakuwa na vituo 11 ili tuweze kushiriki kwa haraka. Vitakuwepo humu ndani na huko nje. Mababa maaskofu wote watashiriki kubeba mikate pamoja, sabdini wa DCT na Mpwapwa na Vika General DCT na Mpwapwa wataungana kubeba mikate. Wakati tunashiriki, wataanza kwaya ACC kutoka Dodoma, watakuwa waki.